Kamati ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar inayoshughulikia ofisi ya viongozi wakuu wa serikali imeupongeza uongozi wa chuo cha mafunzo kwa maendeleo yanayopatikana katika chuo hicho. Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa kamati ya Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Machano Othman Saidi katika ukumbi wa mikutano wa chuo hicho Kilimani, Zanzibar. Amesema maendeleo yanayopatikana katika chuo hicho ni njia mojawapo ya kuleta mabadiliko kwa idara.
Ya yote tuwashukuru sana kwa juhudi zenu za kupambana na kuendelea kujenga taifa vizuri. Mlivyokuwa mnaanza ujenzi wa jengo hili, wengine tunaliona tunaona mbona wanakwenda vile vita, wataliweza wenyewe? Lakini leo alhamdulillah kwamba jengo limemalizika na liko vizuri, kwa hivyo tunashukuru sana. Lakini la pili, tumefarijika na makubaliano ambayo mmeyafanya na kiwanda cha sukari kwamba sasa mtafanya shughuli zote za uzalishaji wenyewe na mtawapelekea mpaka kiwandani wenyewe, mtapimiana kule mua wenu ili baadaye kupeni fedha ambazo mtazipata za kwa zenu. Pambaneni na sisi tutapambana na wizara muhakikishe ule mradi wa kuku wa Nyegwa Mchana unamalizika. Pale yale majengo mazuri, ulikuwa ule mradi wa kumalizika itakuwa kama tumefuja fedha za serikali. Na kama yale majengo yatamalizika, mradi ule sawa na KVZ. Yaani hizi vikosi viwili wakimaliziwa ile mabanda, mnaweza mkaingiza uchumi wenu wa ndani. Baada ya hayo niwashukuru, tuwatakie kila laheri. Kamati imeridhika na taarifa yenu, tunaenda muendelee na shughuli za kazi kama kawaida.
Akitoa ufafanuzi wa taarifa ya utekelezaji mwaka 2024 mwaka 2025, ASP Mohamed Makame Ussi amesema chuo chao kimepata maendeleo mbalimbali yanayotokana na shughuli za kiutendaji.
Kwa upande wa shughuli za uzalishaji, kwa upande wa kambi za Unguja, idara imeweza kulima jumla ya eka 153 za mazao mbalimbali zikiwemo mihogo eka 11, pensheni eka 2, mboga maboga eka 4, mahindi eka 5, mua eka 130 na mpunga eka 5. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kipindi cha robo ya pili ya mwaka wa fedha 2024/25 idara ilifanikiwa kuvuna jumla ya tani 7 za mihogo, kilo 566 za pensheni, tani 1.5 za mahindi, tani 1.6 za maboga na tani 665 za mua kwa kambi za Unguja.
Nao wajumbe wa kamati hiyo wamekishukuru chuo cha mafunzo kwa kuwajengea uwezo wanafunzi kwa kuweza kujiajiri wenyewe pindi wakimaliza vifungo vyao.
Mimi niwapongeze wenzetu hawa vile vile kwa kutoa hii elimu ya watu wazima katika wanafunzi wetu katika chuo chetu hichi.
Na mimi niwapongeze katika kuendeleza hili gurudumu la kuwasomesha hawa vijana wetu wanaoingia hapa.
Nikiripoti mimi ni Khadija Juma, Mafunzo Online TV.